Huyo Alani naomba muache hospitali au mbebe mtupe barabarani, sitaki akae tena nyumbani kwako.
Unataka kae.
Maarufu kabisa. Na kilichotokea bwana, huko kuna dada. Huyo dada bwana amemwacha mtoto wake. Tuseme kwamba amemtelekeza mtoto wake. Mtoto wake ana mwaka mmoja na miezi miwili. Huyo dada alikutana na yani ndo hata mambo hayajajulikana, hata sijui imekuwaje.
Kisa
Huyo dada alikutana na kijana mkaka kwenye pitapita zao, kwa wanajua wenyewe walipokutana. Wamekutana huko akakubaliana, yule kaka akamchukua dada akaja nyumbani kwake. Lakini nafikiri alimwambia kwamba ana mtoto. Kwa hiyo walikuwa wanaishi kama mke na mume kwenye hiyo chumba cha huyo mvulana. Sasa wamekaa hapo takriban kama miezi 4 katika mahusiano yao. Sasa huyu dada ameondoka, amemwachia yule mvulana mtoto, yani amemwachia huyo kaka mtoto. Mtoto ana mwaka mmoja na miezi miwili, ameondoka. Yule kijana ni mtu wa shughuli zake. Yule mtoto pia sio mtoto wake. Yani huyo mtoto msichana amekuja naye. Umenielewa? Huyo mtoto ana baba yake. Yani kama vile sasa amemtelekezea afu amekimbia. Haonekani, akipigiwa simu anachojibu anajua yeye. Sasa yule mvulana naye kama nilivyosema ana shughuli zake, anaenda kwenye mambo yake. Sasa anakuwa anashindwa, mtoto hana mtu wa kumwangalia. Basi mtoto anazagazagaa tu mpaka saa 2 usiku, mtoto anatembea tu kwenye nyumba za watu. Mtoto hana mtu yani wa kumwangalia. Na unajua mtoto wa mwaka mmoja na miezi miwili ni mtoto mdogo sana jamani.
Ndio ananyonya.
Mtoto mdogo sana. Sasa huyo mvulana akishatoka kwa mfano akienda kwenye shughuli zake, mtoto anabaki anazagazagaa tu hapo mtaani. Majirani tu ndo wanafanya kumshikilia akiona wewe hivi, unaelewa vile. Lakini mtoto ambaye sasa hana uangalizi. Sasa majirani wamechoka kuona yule mtoto anapata tabu pale, kwa sababu wanaona kwamba madhara yatakuja kutokea baadaye sio mazuri. Sasa majirani wamezungumza, lakini pia mjumbe amezungumza, na huyo mvulana alioachiwa mtoto pia yupo hapa ameongea, na kuna simu alikuwa akiongea na mama mtoto pia alimrekodi, utasikia maongezi yao hapo. Kwanza tumsikize jirani ambaye ndo anamuona huyo mtoto muda wote hapa mtaani.
Ametelekezwa na mama yake hapo nyumba ya jirani kwa ndugu yangu hapo mngoni mwenzangu. Amemtelekeza mtoto wiki ya tatu hii, amemkimbia, amemwacha na mwanamume, na mwanamume sio mtoto wake. Kwa hiyo sisi kama majirani, kulingana na mazingira ya mtoto yamekuwa ni magumu. Tumeona mtoto anahangaika kila nyumba, mtoto anaingia, anazurura mpaka usiku, mtoto hana mwangalizi. Kwa sisi kama majirani tuliona tulipoti huyu mtoto ili kwamba mtoto aweze kupata msaada wa jamii. Ametelekezwa na mama yake mzazi, amebaki na baba yake wa kambo. Huyu baba amekaa na huyu mwanamke miezi 4, lakini tangu ameondoka hapa nyumbani kwake ni wiki ya tatu sasa. Walikuwa wakiishi pamoja. Mtoto ana umri wa mwaka mmoja na miezi 2. Angalie tukio kama hili sio zuri, sababu huyu mtoto hapa jinsi alivyo, kwanza amezofika, kanaumwa na kanalia muda wote, katoto kakikaa kanaita mama, mama. Kwa hiyo sasa sisi kama wazazi tunajisikia uchungu. Wewe wanawake wenzangu wasifanye hivyo. Ndio tunahangaika nayo mtoto hapa muda wote. Baada ya hapo tulienda kituo cha polisi kuripoti. Tulienda serikali ya mtaa na baadaye tunaenda ustawi wa jamii kutoa taarifa kwa ajili ya kumhifadhi huyu mtoto.
Wameenda kwenye serikali ya mtaa ili ikiwezekana serikali yenyewe iweze kufanya nini kumchukua huyo mtoto. Lakini mjumbe pia wa eneo alizungumza na hilo jambo, yeye amelijua jana.
Mimi ni msaidizi wa mjumbe shina namba 4. Taarifa zimenipata leo baada ya kupita nyumbani kwa huyu baba, yule mama mpangaji wa mama mwenye nyumba huyu mama wa mtoto. Kaniambia mjumbe, afadhali umepita, kuna tatizo hili hili hili. Na kilicho ni uma zaidi baada ya kuonyeshwa maneno aliyomrekodi huyu mama mtoto, yule baba mtoto wake, kwamba huyo mtoto na kuachia popote, kamweke, kama ni hospitali kamwache, au kama ni barabarani kamwache, sikufanyii lolote, na naomba unirekodi ili kesho na kesho kutwa nisikusumbue, huo huo ushahidi wako. Na ndio mimi nikamwambia kwamba haiwezekani kwa kauli hizi, twendeni serikali za mtaa, mimi kama mjumbe. Na ndio tukaja hapa tukamwona mwenyekiti, mwenyekiti akatuleta kwa ustawi wa jamii. Anasema walikutana tu njiani, mapito mapito tu ya hapa na pale. Wakatongozana wakakubaliana, hapajui na ndugu zake hawajui. Na hivi mtoto anaumwa, aje akabiliane na matatizo aliyokuwa nayo, asijali kamkosea nani, anadaiwa na nani, aje tu akabiliane na hili alilokuwa nalo.
Kuliko kumwacha mtoto, amemtelekeza mtoto, anamwachia mzazi kwamba kamtupe popote. Sio ungwana hata kidogo. Na ndio maana limetuuma.
Mwanaume mwenyewe yupo ambaye ameachiwa mtoto hapo, msikilize na yeye akiwa anazungumza.
Hii ni wiki ya tatu haonekani, amekimbia mtoto, amemwacha, na ukiangalia mtoto sio mwanangu. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali iweze kunisaidia kuhusu hilo, kuhusu malezi ya mtoto, maana mimi siwezi kumlea mtoto. Tulikutana mambo ya kujuana, tumekutana njiani tukafahamiana, ndio ikawa hivyo, nikamleta nyumbani tukakubaliana, ndio ikawa hivyo. Huu ni kama mwezi wa 4. Mimi sikuwepo, nilikuwa kazini. Wakati narudi nikakuta kuna mtu, ila mtoto nikamkuta pale. Nikimpigia simu kuna wakati hapokei, mara hapatikani siku nzima, na taarifa za kuhusu mtoto ana taarifa kabisa kwamba anaumwa, lakini ndo kama hivyo hapokei simu, kuna wakati haipatikani. Voice yenyewe inasema kwamba mtoto ni mtupe sehemu yoyote ile, hata kama nikimtupa atapoteza mtoto mmoja kwa ajili yangu na atapata wawili kwa ajili yangu mimi. Kwa hiyo haone hasara yoyote kuhusu mtoto huyo, hata kama akipotea hana shida yoyote. Leo asubuhi kanipigia, ndiyo, kupitia namba ngeni tofauti na ya kwake, ndiyo, mtoto mtupe tu, mtupe sehemu yoyote ile, hata barabarani au wapi, sitokuuliza kuhusu mtoto. Jina la mtoto au mwanamke? Mwanamke anaitwa Judith Mwairubi, Bukoba. Hapo kama kuna yoyote ndugu yake ambaye anaweza kuhusika na hilo swala, anaweza kunitafuta tukazungumza, lakini kuhusu mtoto ataenda kulelewa sehemu husika. Kuhusu kuja kumchukua mtoto, kuhusu kuchukua mtoto hapo sijafahamu, kwa sababu mimi nimeshafika kwenye viongozi akalelewe kule, maana mimi siwezi kumlea mtoto.
Aha, kwa mujibu wa huyo bwana alioachiwa mtoto, anasema mama wa mtoto anaitwa Judith Mwairubi. Ni Muhaya mwenyeji wa Kagera. Mtoto wake yupo, mtoto anapata tabu, mtoto anahangaika, mtoto anaumwa. Wanasema sijui anabanwa na kifua sasa hivi. Mtoto amedhoofika kwa sababu hana mtu wa kumwangalia.
Aise.
Sasa kuna maongezi ambayo huyu mvulana aliyarekodi kwenye simu wakati anaongea na mama mtoto, akiwa anamsisitiza kwamba aje kuchukua mtoto wake.
Arudi.
Alikuwa anamwambia tu njoo mchukue mtoto kwa sababu mimi siwezi kumwangalia mtoto, ana majukumu na nini na hana mtu wa kumwachia. Kama hivyo mtoto mdogo wa mwaka mmoja na miezi miwili mpaka saa 2 usiku yuko nje anahangaika tu, hana mtu wa kumpa chakula, hana mtu wa kumuogesha, mpaka majirani yani wajisikie kufanya hivyo. Sikiliza maongezi kwenye simu baina ya wewe mama mtoto na wewe mwanaume.
Asikusumbua hata kufika saa 10, ila wanaokushauri mimi ndo nitakaomalizana nao. Wewe sikulaumu kwa chochote, maana akili zako ndo zilipoishia na umeamua kuwasikiliza. Huyo Alani naomba muache hospitali au mbebe mtupe barabarani, sitaki akae tena nyumbani kwako.
Unataka kae nyumbani kwangu,
Mtupe hospitali au mtupe barabarani, alafu na mimi nifanye maisha yangu mengine. Siku nikirudi Dar es Salaam nitamtafuta mtoto wangu.
alafu utamtafuta mtoto wako, na usije ukanipigia simu kama unamtafuta mtoto.
Kwani mimi si ndo nimekuruhusu?
Kwa umeniruhusu wewe mwenyewe.
Mimi si ndo nimekuruhusu?
Kwa hiyo nitakachokifanya chochote kile usinilaumu. Yaani mimi ninachohitaji, yani unasikia
Hivi unaelewa Kiswahili? Au unataka urekodi maneno? Hebu rekodi kabisa ili baadaye nisije nikakusumbua.
kwamba
Au yaani unahisi ninachokiongea mimi natania, eh? Yaani kama unaweza rekodi basi hata maneno ili baadaye nisije nikakusumbua, uwe na ushahidi tosha. Mimi ndo mama wa mtoto, nimekuruhusu.
Ndio
Fanya unachojisikia kukifanya saa hizi, isifike hata saa 10 ili hivyo tufanye imeisha.
tufanye imeisha, si ndio? Basi haina shida.
Kwa hiyo mtoto mimi sitokuuliza wala nini, na hii simu ya watu nimeazima, usije ukamsumbua mtu wa watu kwa hivyo. Na vitu vyangu sijui hizo, sijui ni nguo, sijui ni nini, unaweza ukagawa au ukamtunzia mke wako mwingine atakuja kuvaa, ukatoa nje ukapiga moto ikawa imeisha. Ila na wewe kuna siku usije ukanitafuta, sawa?
Nikutafuta kwa sababu gani?
Kwa sababu gani huwezi kunitafuta? Basi sawa, haina shida.
Haya, kwa kweli tumeshamaliza, haina shida. Wasalimia wote huko.
Haya, poa.
Wazazi hao.
Hata sio wazazi. Yaani mama wa mtu.
Yaani huyu mwanamke amekutana na huyu mwanaume miezi 4 tu ameishi, huyu mwanamke akiwa na mtoto wa mwaka mmoja na miezi 2. Kwa hiyo ndo baada ya kutofautiana
Hakuna hata cha kutofautiana, kaondoka tu
Tofauti
Kaondoka, kamwacha huyo mtoto
wakati bwana kamwacha mtoto wake wa mwaka mmoja na miezi miwili.
kwa baba wa kambo, maana huyu sio baba yake mzazi.
Wakambo. Sawa.
Na ndo anamwambia hivyo, utajua cha kumfanya.
Kamweke barabarani au kamweke hospitali.
Mama yangu.
Mtoto wa mwaka mmoja na miezi miwili, wiki ya tatu.
Kuna uzima hapa?
Wiki ya tatu mtoto anatangatanga.
Ndo nakuuliza kuna uzima hapa?
Changamoto changamoto.
Ndo maana yake. Kwa baba wa kambo.
Kwa baba wa kambo.
Naye hana habari, hafu hayupo da.
Maana sasa nitakaporudi Dar es Salaam ndo nitakuja kumtafuta mwanangu.
Na hana simu.
Anavyodai kazi alikuwa nayo, lakini anavyodai kwamba hiyo namba sio nini nimeazima sijui nini nini, ndio alichokisema. Sasa picha ya mama wa mtoto imetumiwa hapa. Uzuri yule kijana alikuwa nayo. Baadaye ukiingia kwenye akaunti yangu ya Instagram utamuona. Na majina yake kama alivyosema yule bwana anaitwa Judith Mwairubi. Ndo jina lake alosema. Anasema ni mtu wa Kagera. Kwa hiyo tutaweka picha yake popote alipo akae akijua kwamba mtoto wake anamhitaji. Hivi unajua jana mtoto kapelekwa polisi na tayari ameshakabidhiwa kwenye kituo cha, yani kuna ustawi wa jamii kwa ajili ya mtoto kwenda kulelewa.
Au sawa, ni wapi umesema?
Kigogo.
Kigogo. Okay, nitaka nikwambie mpeleke nani Jerusalem.
Wapi? Si wanapangaga wenyewe, unajua ukishafika polisi wakishakuja wilaya inahusika ya eneo, ndo anajua mtoto anampeleka wapi.
Mpaka wilaya.
Kwa sababu majirani wameona bora iwe hivyo kuliko mtoto kuendelea kuna nini kupata tabu.
Ndio tangu hapo. Sasa mtoto wa mwaka mmoja na miezi miwili mdogo sana.
Mdogo sana, hawezi kuongea, analia tu na hivi anaumwa basi, yani tafrani.
See. Uhakika kiume sana.
Wa kiume.
Kiukweli tumpongeze pia huyu baba, ni mtu mzuri. Ni mtu mzuri kwa sababu matukio kama haya tunayaona watu wanavyowafanyia ukatili watoto.
Sana wa kupitiliza.
Ehe, kwa hiyo huyu baba ni mtu mzuri, ameona kwamba yule ni mtoto, amejitahidi.
Na amejitahidi hizo wiki tatu pia amepambana pia kwa sababu ni mwanamke ambaye amefahamiana naye muda mfupi, miezi minne sio miezi mingi unajua. Hajui ndugu yake yoyote.
Nice.
Hajui msichana anatokea wapi, hajui.
Huyu msichana inaonekana alikuwa anatafuta pa kumwacha huyu mtoto wapi.
Mimi nahisi
Kwa hiyo alivyokutana na mtu akaona ndo hapa hapa.
Kaona huyu
akaona ngoja amwachie.
Kapiga hesabu zake, akasema kuna siku namwacha hapa.
Na kamwachia kweli, kaondoka.
Kosa kosa, si unajua ile.
Haijulikani yuko wapi.
Sasa ndo anaongea hivyo kwenye simu, hana wasiwasi.
Hana wasiwasi.
Sasa ndo utajua.
Unashangaa wewe.
Lakini sasa huyu kijana jana wakati ndo mtoto anapelekwa polisi katika hizo taratibu, lakini polisi kwanza wakawa wamemweka ndani. Waomba kwamba fanya jitihada kwanza tumpate mama mtoto. Sasa
Wema tena nao.
sijui yani sasa itakuwa.
Alafu jitihada za vipi yani apige simu?
Yani si kwa sababu unajua kuna wanasema kwamba wengi wanaendaga kusema kwamba mama amepotea, amekimbia, amenacha, kumbe wanakuwa washapiga tukio. Kwa hiyo wana hofu hiyo. Lakini simu kama hii si ushahidi tosha kabisa.
Hajawapa hii simu.
Alikuwa anajaribu kujielezea. Sasa nafikiri mpaka leo bado.
Lakini si ametoka.
Sasa sijui labda mpaka baadaye. Kwa sababu ni jana.
Bado yupo ndani?
Sasa sijui imekuwaje.
Sasa Husna, ndio watu wakisikia matukio kama hivi ndio mtu anakuwa yala binafsi. Si unajua?
Lakini kwenye kufanya kazi yao, kwenye kujiridhisha labda, kwa sababu wanaendelea kumshikilia ili waendelee
Yeah.
Wajiridhishe.
kujiridhisha kwamba kwamba alichokisema ni
Labda wakishasikia hii voice watajua mama yupo.
Ni sawa.
sawa.
Kinamaanisha hawajamwamini moja kwa moja.
Kwa sababu huwezi ukaja na mtoto wa mwaka mmoja na miezi miwili. Ukaja na mtoto wa mwaka mmoja na miezi miwili ukasema mama yake kamwacha.
Kamwacha.
Kwa hiyo anatafakari kamwacha yuko wapi?
Yuko wapi?
Kamwacha kweli? Au pengine huyo mwanamke kashakutwa na tukio, wewe sasa unakuja kujitetea.
Yani umeshampigia tukio tayari, maana siku hizi matukio si mengi.
Na pia
Kwa hiyo ngoja kwanza tukushikilie mpaka useme mama mtoto yuko wapi.
tusisahau polisi ni usalama wa raia.
Of course.
Wala
Kwa hiyo kila anayekaa ndani pale kwamba lazima wengine wanakaa kwa ajili ya uchunguzi na
Lakini uzuri ni kwamba nini mwenyekiti, majirani, wajumbe, ili jambo
wanalifahamu.
lakini ndio hivyo.
wanalifahamu.
Sasa na hii simu nafikiri ndio itamsaidia zaidi. Kwa sababu hata kufahamu pia kwamba mama wa
Na hata hao wajumbe mashahidi.
Sasa alitakiwa baada ya taarifa kwamba yule yuko ndani, wajumbe na majirani, mwenyekiti wa serikali mtaa waende pale kituo cha polisi.
mtoto yeye anajua ndio leo sasa. Sababu hii jana unajua ilikuwa jioni Jana ilikuwa muda umekwenda mpaka mtoto anaenda kukabidhiwa.
Wajumbe sasa wana taarifa kwamba yuko ndani, wataenda kumtoa.
Wanajua. Ndio ameniambia. Watu wafanye jitihada wamtoe kijana watu aendelee na maisha yake. Naona anajuta.
Yeah. Alafu kiangalia mtoto sio wa kwako, Husna Abduli.
Maana
Kuna kupeleka na mahabusu 2023.
anajuta kwenda kukutana na mwanamke, kwenda kuishi naye, kumbe.
Hebu niambie. Yaani haba lako linakuletea majibu haya kweli sasa.
Na ndio hivyo, kuna cha kujifunza pia.
Inakuwa mtihani.
Maanake ingekuwa huyu mwanamke anajua anatoka wapi, si angepeleka mtoto kwa ndugu zake
Hakutegemea. Hajui. Alafu mwanamume kamkubali yeye pamoja na mtoto wake.
Hebu niambie sasa.
Yaani mwaka mmoja na miezi, na ameenda mtoto akiwa na miezi.
wa mwaka mmoja na miezi miwili.
Huyo mwaka mmoja na miezi miwili si imetimia kwa huyo bwana. Lakini bwana yule kakubali, kapenda boga na ua lake, au sio?
Ndio maana yake.
Si ndio nataka ile kabisa ukae kwa kubimbwa bimbwa. Na sisi wanaume tunajua kwamba bwana ukimpenda mtoto mama naye anakuja anakupenda kabisa.
Anakupenda kabisa.
Tunakuwa.